Mwingine, hii ni kwa mara ya tatu kwa upande wa michezo kwa maana ya netball na football, lakini pia ni mara ya nne kwa upande wa ngoma za jadi. Kwa hiyo siku ya leo tutafanya yote mawili. Nianze na kueleza kidogo kuungana na maelezo aliyotoa afisa michezo kuhusu umuhimu wa sisi sote kama jamii kuhamasisha vijana wetu kushiriki katika michezo. Michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Kwa namna ya kipekee kabisa niwashukuru sana viongozi wa Tukuyu Stars kwa kuwaleta leo Tukuyu Stars hapa uwanjani. Naamini viongozi mlioko hapa, makocha na wote, kamati ya ufundi na kamati ya maandalizi ya kuvuka ligi tena hii daraja la pili kuingia daraja la kwanza, naamini mtaona vipaji kipindi hiki wakati Tulia Trust Cup ikiendelea huko kwenye kata, mtapata fursa ya kuona wachezaji wazuri ambao wanaweza kuingia kwenye Tukuyu Stars, lakini pia kuweza kuwasaidia wale ambao pengine wanaweza kwenda kwenye vilabu vingine pia waweze kuungana huko. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuileta hii timu hapa, lakini kwa viongozi kuja hapa ili muweze kuona vipaji hapa, lakini katika msimu mzima mpaka tutakapofika mwezi wa 9, naamini mambo yatakuwa mazuri, mtakuwa mmeona vipaji vya watoto wa Rungwe ambao wanaweza kuingia kwenye Tukuyu Stars na kuweza kufanya maajabu. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru sana vijana ambao wako tayari kushiriki katika michezo hii, kwa sababu tungeweza kuanzisha michezo lakini kama vijana wangesema hatutaki kushiriki lingekuwa zoezi gumu sana. Kwa hiyo niwashukuru sana vijana ambao wanajitokeza kwa wingi kushiriki kwenye mpira wa pete, lakini pia mpira wa miguu. Asanteni sana, naamini tutaendelea kushirikiana, na leo tunapozindua hii ligi hapa, naamini kwamba wote mmejifua vya kutosha mlioko hapa, lakini hata ambao mko mbali mtaendelea kufanya vizuri kwenye hizo kata zenu, ili umkini mwezi wa 9 fainali zitakapochezwa na zawadi kugawiwa, basi zikapate kufanya kazi ile iliyokusudiwa. Ndugu zangu, tunapoleta michezo sio kwa ajili tu ya kujifurahisha. Sisi tunaotazama tunafurahi sawa, lakini wale wanaocheza wanakuwa wanafanya kazi, na sisi tunatamani michezo iwe ni ajira kwa wale wanaocheza, kama ambavyo tunatamani ngoma ziwe ni ajira kwa wale wanaocheza. Siku ya leo hapa tunazindua ligi. Kwa mwaka jana tuligawa kwa wachezaji wale ambao walikuwa wameshinda pikipiki kwa upande wa netball, lakini pia pikipiki kwa mshindi wa mpira wa miguu. Nataka kuamini kwamba zile pikipiki zimewasaidia katika maeneo yao kama vijana kuondokana na changamoto ndogo ndogo katika makundi yao, na nataka kufikiri kwamba timu hizo zitafanya vizuri zaidi katika msimu huu, kwa sababu wao watakuwa wamewezeshwa kwa upande wa vitendea kazi, ikiwa ni pamoja na hela ndogo ndogo za kuweza kuendesha mashindano yao. Kwa hiyo mwaka huu hatutatangaza zawadi sasa, lakini tuambie tu kwamba tutakuwa na zawadi nzuri sana mwezi wa 9 kama ambavyo tulikuwa na zawadi nzuri mwaka jana. Kwa upande wa ngoma pia tunazindua siku ya leo kwa sababu huu ni msimu wa 4, na mwaka jana mtakumbuka mikoa 27 ilishiriki katika tamasha la ngoma za jadi. Mwaka huu tunatarajia kuwa na mikoa yote 31, na ni fursa sio tu kwetu Wanarungwe, lakini wana Mbeya nzima na Watanzania wote kuja kuona vipaji ambavyo pamoja na kuenzi utamaduni wetu, lakini vinaonyesha vipaji katika maeneo yote ambayo Watanzania tunayo katika eneo la utamaduni. Bado tunaendelea na eneo la ngoma, lakini huko baadaye tukishatengamaa vizuri kwenye eneo la ngoma za jadi, tutaweza sasa kuelekea kwenye maeneo mengine yanayohusu utamaduni, kwa sababu tunasema tuuenzi utamaduni wetu, sio tuzienzi ngoma zetu. Sasa utamaduni sio ngoma peke yake. Huko baadaye tunaweza kuingiza mambo ya vyakula na mavazi na mambo kama hayo. Kwa hiyo naamini tutaendelea kushirikiana pamoja, na nichukue fursa hii kutangaza sasa rasmi kwamba Tulia Trust Cup 2019 imezinduliwa rasmi, lakini pia tamasha la ngoma za jadi mwaka 2019 limezinduliwa rasmi.